E bwana, kimeumana tena, kimeumana huku leo ni vuta ni kuvute nyingine, yani kutoka mtaani. E bwana, Waswahili husema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Huu msemo wa Kiswahili kiukweli una uhalisia mkubwa sana kwenye maisha ya kawaida. E bwana, katika jambo la kushangaza na la kustaajabisha sana, huko mkoani Mbeya, mtoto mchanga wa siku chache sana aliyezaliwa aongea live bila chenga. Yaani mtoto mdogo apiga stori aongea na mama yake live bila chenga. Maneno ya mtoto huyo yashangaza dunia nzima, kwani ni maneno mazito na yaliyobeba ujumbe mzito sana kwenda kwa Rais Samia Suluhu Hassan. E bwana, ni hatari juu ya hatari. Kwa mahojiano ya moja kwa moja yaliyofanywa na mtangazaji mahiri sana wa chaneli ya hapa YouTube inayoitwa 255 Media, tukio zima lilirekodiwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. E bwana, ni vuta ni kuvute. E bwana, nimeona kisa hiki ni kizuri, kwa hiyo nikusogezee ili uweze kuona mautundu haya. Lakini ukipenda pia unaweza ukatembelea channel inayoitwa 255 Media ili uweze kuona tukio na matukio mengine ya namna hii. E bwana, tusikilize hawa mashuhuda wawili kwanza kabla ya kumsikiliza mtoto huyo mchanga akiongea kabisa live bila chenga.
Natokea Isanga hapa, kuna mengi nimesikia hapa, nataka kushuhudia na mimi kama nyie hapa. Nimesikia maajabu ya mtoto kuongea, sijui ni kweli, ila bado sijathibitisha hapa.
Habari zimetufikia sasa hivi kwamba kuna mtoto amezaliwa siku 3 anaongea. Ndio hivyo, ndo tumefika eneo husika hapa, ndio hivyo nani mwenyekiti wa mtaa amegoma watu waingie wathibitishe, ila walioona mara ya kwanza wamesema kwamba wamemhoji, wachache waliowahi wamemhoji kwamba mtoto wamemhoji anaongea, sijui ni habari zingine zingine, wakimhoji anaongea mtoto wa siku 3, ambaye ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa.
Baada ya kuwasikiliza watu hao waliofurika kwenye nyumba ya wazazi wa kichanga hicho, tuende tumsikilize bibi wa mtoto huyo, kisha tutamsikiliza mama mzazi wa mtoto huyu, na baadaye tutaona kama tutaweza kumhoji mtoto huyo na kumsikiliza akiongea maneno mazito. E bwana, ni noma sana sana sana.
Ni kama mjukuu wangu wa mtoto wangu wa kwanza. Dogo alipanga tule huku, nikamwambia wafyere si wanakulaga peke yao bwana, twende tukale jikoni sisi. Na vyenyewe kichwa kinamsumbua, tukiongea anasema mimi mnaniongezea kichwa. Si alijifungua kwa operesheni, amekula kama vijiko vingapi, akasikia sauti inatoka chumbani, mama. Sasa ile hali ameizoea kwa maana toka tumboni. Kuna muda fulani kalikuwa kanaongea kakiwa tumboni. Sasa kushtuka amesha iweka roho yake ni kama imezoea sasa kusema naye. Ameanza kusema naye kabla hajatoka.
Kama umeweza kumsikiliza kwa makini sana bibi wa kichanga hiki, e bwana, kichanga hiki kumbe kilianza kupiga stori na mama yake, kiliongea live tangia kiko tumboni mwa mama yake. E bwana, ni noma sana. Embu sasa tusikilize baada ya mama kuitwa live na kichanga hicho alifanya nini. Embu tumsikilize mtoto alisema kitu gani.
Basi akaitika. Alivyoitika akawa ameacha chakula hapa, akawa ameingia chumbani, akamwambia mama. Akasema, sema mwanangu, unasemaje? Akasema, mbona mkuu wa nchi anaipeleka tofauti na jinsi alivyoiacha huyu marehemu. Kwa hiyo mama, nasema hivi, mwambieni arudi katika mfumo ule aliyouacha aliyekuwa madarakani, aende na huo mfumo. Kama hataenda na ule mfumo, kuna makubwa ambayo yatakuja. Sasa mama na ule hofu kuongea na mtoto mdogo, hujawahi ongea na mtoto mdogo. Akasema, sasa mwanangu, habari hizo unazozisema zitamfikiaje unavyosema kwamba zimfikie? Akasema wakutuma ni wengi, watu wengi ambao wanaweza wakazifikisha hizi taarifa. Sasa mwanangu, ni wakina nani? Akasema watu ni wengi wa kuzifikisha taarifa, nimesema. Kwa maana hiyo, mama kama mzazi atakaaje ndani watoto wananyeshewa mvua nje? Basi mtoto akaangua kicheko na kukaa kimya. Sasa mama yakawa yamemshinda, anapotaka kusema kwamba labda ataendeleza kuongea, atoke nje akamweka kitandani ili aje kutuita. Mtoto akawa amekaa kimya.
Mpaka sasa hajaongea, hajafanya nini, yuko kimya.
Kama ulivyomsikia bibi wa mtoto anasema kwamba mtoto alituma ujumbe kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba haendeshi nchi kama Magufuli alivyokuwa akiiendesha. Kwa hiyo amempa Samia ujumbe kwamba arudishe nchi kwenye utawala uliofanana na ule wa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Hii ni kali ya mwaka. Je, sasa walifanyaje ili kufikisha ujumbe kwa mlengwa, yaani Mama Samia Suluhu Hassan?
Sasa kwa sisi ndio likatupa yani changamoto kusema sasa katika agizo hili tulipeleke wapi? Tuanzie kwa nani? Tukaanza sasa kuwaza, tukaitana hapa sasa tufanyaje? Tuende kwa balozi au tuende kwa nani? Balozi labda ndio aende kwa mwenyekiti au tufanyeje? Basi kwa kuona kwamba imekuwa hivyo tukasema sasa hapa hatuelewi. Wengine yani tunataka labda changamoto ya kusema kwamba tupate hata 1, 2, 3. Tukaanza sasa kuongea na watu ambao wako Mwanza, wengine wako Sumbawanga, kusema jamani, huku wenzenu limetukuta hili na hili, tufanyeje? Sasa nyie mlikuwa mnafikiriaje? Hivi hapa ndio tumeshindwa kuelewa kwa sababu limekuwa ni agizo ni kama la nchi kwamba limfikie huyo mama. Tunalifikiaje, alinamfikiaje? Na sie tuko tu ni ngazi ya chini huku tunafanyaje? Tumewaza labda twende kwa mwenyekiti au kwa balozi. Ndio moja akasema kwamba hapana, hiyo itakuwa ni ngumu, hawa waandishi wa habari mbona wanakuwa ukaribu sana na hata mkuu wa mkoa. Basi chukueni namba, kuna tukio fulani lilitokea Sumbawanga huku, namba wakaturushia na wao wakawarushia, hatukupiga wakatupigia. Kweli wakawa wamewapa dondoo kidogo. Walipouliza tukasema ni kweli, na ndio walikuja tarehe 13. Kwa hiyo sasa tukawa tumepigwa butwa, hatukwenda tena kwa mwenyekiti. Basi tukaona kwamba basi kwa sababu yeye shida yake kwamba lifike sehemu husika alikohitaji, litakuwa limefika.
Aya, sasa tumsikilize mama mzazi wa mtoto huyu aliyeongea akiwa kichanga kabisa. Huyu ni mama mzazi wa watoto 7. Anakuambia amezaa watoto 7 hapa alipo, usimuone mdogo na mbichi kiasi hiki. Anakuambia mtoto huyu alianza kuongea tangia akiwa mimba tumboni. Bwana, hii ni kali ya mwaka.
Eliza James Magire, kabila ni Msukuma. Ilikuwa ni tarehe 12 ambayo ni juzi. Ilikuwa ni saa 2 usiku. Mtoto alipaza sauti nikiwa nakula chakula hapa, mtoto alikuwa amelala chumbani. Kweli ni jambo la kustaajabu kwa mimi kama mimi, si jambo rahisi kwangu ama ni jambo jepesi kwangu. Nilistaajabu mimi kama mama mzazi, maanake sio uzao wangu wa kwanza, ni mzaliwa wa 7 kwangu mimi yani. Kwa kuwa ilikuwa imenitokea hajazaliwa, yani kabla hajazaliwa. Kwa kuwa ilikuwa ni vigumu kutembea, hata kama ungekuwa ni wewe kakaangu usingeweza. Jambo linakutokea ukakurupuka tu kwa kukurupuka tu sana, jamani mwenzenu unatembea labda kuna 1 2 3, inakuwa ni jambo gumu. Kwa hiyo nilifuata taratibu kwa kuwa nina wazazi na mimi na watu wanaoniongoza ambao ni watu wazima.
Sasa ya juzi ndo tunataka kuyajua aswa, ilikuwaje mtoto alipomuita mamake. Hebu tumsikilize mama mzazi anayoyasema.
Sasa hili la juzi nilistaajabu kwa sababu bwana limekuwa yani la taifa. Nikasema hili jambo litakuwa ni gumu kwangu. Ni kweli waliniandalia chakula hapa jioni hiyo tarehe 12. Wakaniandalia chakula hapa, wao wakaondoka, wazazi wakawa wanakula chakula jikoni, nilibaki peke yangu humo. Mtoto alikuwa chumbani, alikuwa amelala. Kweli mtoto alipaza sauti, mama akawa anaita kwa Kilugha. Niliondoka nikaacha chakula nikaingia chumbani. Nilipofika nikampakata mkononi. Sema unasemaje mwanangu kwa Kilugha, lakini basi aliweza kuongea yale aliyomsibu yeye kama yeye moyoni. Alisema, mama, natoa huu ujumbe ufike sehemu husika. Kwa nini rais aliyoko ameacha matakwa yale aliyoyaacha kiongozi aliyepita awali? Naomba huu ujumbe umfikie, arudi kwenye nyenzo alizoziacha kiongozi aliyekuwepo. Sasa hilo swali kwangu likawa ni gumu na zito kwangu mimi kama mzazi Kweli nilikastaajabu jinsi ya kuuliza, lakini nilijikaza kwa kuwa ni hali ambayo imenitokea wakati mtoto akiwa bado yuko tumboni. Kuna maneno baadhi ndio nikajikaza nikamuuliza, nikasema sasa hizi jumbe zitamfikieje? Alicheka sana akasema watu wa kuweza kupeleka hizi taarifa wapo wengi sana. Sasa nikaanza kujiuliza mimi sasa ni watu wa namna gani au utamtuma ni nani? Mimi kama mzazi. La mwisho akaongea akasema haiwezekani mama mzazi ukawa umekaa ndani, mvua ikawa inanyesha nje, watoto wako nje, we uko ndani, ni kitu ambacho hakiwezekani. Aliangua tu kicheko basi akawa amenyamaza, akawa ameishia.
E bwana, kama ulivyomsikia mama mzazi wa kichanga hicho hapa, ameeleza kwa kina sana ujumbe ambao amepewa na kichanga chake ambao umelengwa kutumwa kwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ujumbe huo unamwambia Mama Samia Suluhu Hassan kwamba arejeshe nchi katika misingi aliyoiasisi, lakini pia ile ambayo aliitumia kuiongoza nchi hayati Dr. John Pombe Magufuli, rais aliyepita ambaye alifia madarakani mwaka 2021 mapema sana. E bwana, ni hatari juu ya hatari.
Haya, tuombe nafasi wote muondoke hapa.
E bwana, sasa kama unavyoona sasa mtoto amebebwa na huyu mama, bila shaka anapelekwa kituo cha polisi kwa ajili ya usalama wake, hasa kipindi hiki ambacho watu wamejaa nyumbani kwa wazazi wake wakitaka kumwona na pengine kumsikia mtoto huyu wa miujiza akiongea live bila chenga. Ona shamra shamra za watu. Yes, ni hatari juu ya hatari. Baada ya hapo, mashuhuda ambao wana shauku na furaha isiyokuwa na kifani walitoa mawazo yao na mapendekezo yao. Wengi walimtaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aende Mbeya haraka iwezekanavyo ili aonane na kichanga hicho na kusikiliza maagizo yake. E bwana, ni hatari juu ya hatari. Embu tusikilize mashuhuda wanayosema.
Kwa majina naitwa Joseph Mbwiro Matingo. Ikiwa tukio la leo imekuwa ni tukio la kushangaza kweli kweli. Haiwezekani mtoto wa siku 4 inakuwa anaongea na anataka aonane na mheshimiwa. Namaanisha Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inakuwa ni ngumu sana kwa mtu yeyote kushuhudia jambo kama hili hapa. Tunaomba tu mama kama mama aje ajitokeze, amsikize mtoto anaongea anataka jambo gani, ili mama amsikilize. Inaweza kuwa ni muhimu zaidi.
Mama msikilize, mama msikilize, mama msikilize.
Naomba msikilize basi. Inakuwa ni muhimu zaidi mama akaja hapa Mbeya akamsikiza mtoto anataka nini.
Naitwa Steven Joakim Chamazambi. Limekuwa ni jambo la kwa majina naitwa Steven Joakim Chamazambi.
Majina rudia.
Ni jambo la kushangaza sana mtoto kuongea akiwa anamtaka Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Kama amesikiliza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, tungeomba aje Mbeya amsikilize mtoto anahitaji nini ili aweze kumsikiliza maoni yake mtoto anasemaje.